Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya TIPSO, kaka yangu Salim Baabde, mwenyekiti wa taasisi Sheikh Farid, makamu mwenyekiti Sheikh Yasir Salim, sijakosea kukuita Sheikh wetu Masjidi Takwa Bungoni Sheikh Abdul Wakati, kaka yangu kabisa wa nyumbani, mwalimu wangu na mshauri wangu Sheikh Mbwera, management ya TIPSO ambayo imefanya majukumu mengi hapa, wageni mbalimbali waliotoka sehemu mbalimbali za Tanzania ambao nimeambiwa wako hapa, wamiliki wa shule, walimu, wanataaluma, madaktari, waandishi wa habari. Mimi nilisimama hapa naitwa Abdallah Mtinika, kwa cheo cha kisiasa naitwa mstahiki meya wa manispaa ya Temeke. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kwanza nimefurahi na nimefarijika kupata nafasi ya kuwa mgeni katika taasisi hii. Najiona niko nyumbani, kwa sababu ilisemwa kwa kifupi kwamba na mimi ni mdau wa elimu. Kwa hiyo nimefika katika eneo sahihi kabisa kama kiongozi wa kiserikali, lakini pia nayafanya pia mambo haya haya kwa miaka mingi kidogo. Nilianza from the scratch, lakini kwa sababu ya juhudi nikaenda, basi inaendelea kukua ile taasisi ninayoisimamia. Si kubwa sana, lakini inakuwa. Na hata juzi kwenye matokeo ya wilaya ya Temeke ilishika nafasi ya 15 ile shule. Sitaki sana kusema ya kwangu shule ninayoisimamia, sababu tunafanya na wengine, ingawa mimi mkurugenzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kubwa hapa leo nimejifunza mambo mengi, na wakati risala hii ikisomwa nilimsikia alikuwa ni Sheikh Faridi alizungumza kwamba binadamu aliyekamilika anakuwa katika pande mbili za kuyajua katika wakati wa dunia na wakati baada ya dunia. Kwa hiyo nikitathmini malengo makuu ya taasisi hii kwa kifupi, unaweza ukasema ni kuwasaidia na kuwawezesha watoto wa Kiislamu katika maisha ya kidunia na ahera, kwa sababu tunawasaidia kielimu lakini pia na kidini. Nilikuwa naendelea kuteta na mwenyekiti hapa. Kwa hiyo ni taasisi sahihi na lazima iendelee kutangazwa, na hata nilivyokuwa natizama hitimisho hapa kutoka kwa shehe wetu pale kaka ambaye pia nimeambiwa ni mwenyekiti wa taasisi za wanazuoni wa Kiislamu, akauliza ziko wapi shule nyingine za Kiislamu? Kwa sababu hapa nimeona kama kuna shule 94 tu, lakini inaonekana shule za Kiislamu ni nyingi, ziko wapi? Sasa yawezekana kadri tunavyoendelea na mnavyotualika hivi, basi tunaendelea kuitangaza zaidi taasisi. Kwa hiyo tufanye juhudi za kuitangaza na kufikisha elimu na malengo, na liwe ni jukumu letu sisi wote. Ndugu zangu, mimi sio mgeni rasmi wa kutoa hotuba ndefu na wala sijaja na hotuba sana. Nilichokuwa nikiandika ilikuwa ni position za niliokaa nao meza kuu, kwa sababu usipowatambua protocol, napenda sana kuwatambua, lakini mengi kwa hapa si lazima niandike, naweza tu kusema. Ndugu zangu, sisi Waislamu Tupo katika dini nzuri sana. Yaani mimi nafurahi kuzaliwa Muislamu. Tupo katika dini sahihi iliyokamilika, na tunatakiwa kuongoza katika kila kitu kutokana na misingi ya dini tuliyonayo. Wala hatuna sababu ya kushindwa, kwa sababu sidhani kama kuna kitabu kilichokamilika zaidi ya Qur'an tukufu. Kwa misingi hiyo, tunao wajibu wa kuwa imara. Kwa mfano, ukitazama hata matajiri wengi tu katika nchi yetu hii wakubwa ni Waislamu, si ndio? Wengi sana, wengi sana wamiliki wa vituo vya mafuta, biashara kubwa kubwa za mjini ni Waislamu, si ndio Sheikh? Kwa hiyo tunazo changamoto, lakini tuna kazi ya kushirikishana. Lakini shida si kushirikishana. Hii TIPSO ndio taasisi mama kwa nilivyoona hapa kwa muda mfupi kuliko taasisi zote za Kiislamu katika nchi hii. Tuseme inshallah, au hamjiamini wanachama na viongozi? Naogopa. Nyinyi ndio taasisi mama kuliko taasisi zote za Kiislamu katika nchi hii. Siwaingizi katika ugomvi labda na BAKWATA, hapana. Changamoto tuitangaze kwa nguvu zetu zote, tu bodi izidi kufanya kazi za kwanza. Naipongeza kwa hatua ambazo wametoka nayo mpaka ilipo, lakini tusibweteke, bado tuna kazi ya kuhakikisha tunazifikia shule nyingi sana, na tuweke malengo kama tulizikuta 70 sasa hivi mwakani ziwe hivi hivi, kama ambavyo nimeona matokeo yanapanda. Sisi Waislamu tunatakiwa tushirikiane kwa sababu tuna hatima kubwa ya mambo mengi katika nchi yetu, na hata sisi viongozi ambao pia ni Waislamu wenzenu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa, tumezuka, tumepatikana, ingawa hatukupata maandalizi sana ya namna gani tutafika tulipo kutokana na misingi ya taasisi. Yaani kama nasema hivi, kama mimi mtu wa mpira kidogo, ingawa sana sio mazingira yake. Katika mpira huwa ninatetema. Wapo wale wenzangu wanaotetema katika misingi hiyo, maisha ya burudani, si ndio jamani? Kwani tufanye dini, lakini hapo mengine ambayo ya kutufurahisha nafsi zetu. Na mimi kinachonifurahisha mpira na kutetema katika mpira. Sasa ukija katika mambo yale ya kimpira, timu kwa mfano ya taifa ya Tanzania, unaweza ukaona tunakwama wapi? Kwa sababu hatuna labda academy, labda tunaweza kuwa tunafurahia matokeo ya muda mfupi Taifa Stars inakwenda, lakini tunaona tuna wakati tunafungwa, tunaishia kati, tunakuwa kila siku tunasema wenzetu wana misingi, wanalea watoto katika ngazi tangu za kuwa wadogo. Sasa TIPSO inaanza kufanya kitu kama hiki cha kutengeneza misingi, na malengo yapo katika dini, lakini malengo pia yapo katika elimu, taaluma, lakini pia tuwekeze na malengo katika uongozi humo humo katika taaluma, na tuwalee pia na watoto katika viongozi. Viongozi wale baadaye watatuinua. Hivi mie ndo nakuwa kiongozi mkubwa na mambo yanakuwa mazuri hapa, mimi sinafanya mambo tu ya kumaliza hivi haraka tu, changamoto zenu zote hizi tunazimaliza. Naamini watoto hawa tunaowalea leo watakuja kutusaidia huko mbele.
Maneno yangu kunatakiwa kama kuwa unaweza kama siyanyoshi sana sana, lakini natumai mnanielewa. Tunaowalea watoto hawa katika taasisi hii, watoto wa shule za msingi watafika hatua za juu baadaye, najua watakuja kusaidia taasisi hii. Tuwalee pia katika misingi ya wakiwa viongozi waweze kutusaidia na sisi. Ndio maana mwanzo nilikuwa nimesema, kwani wafanyabiashara wengi katika nchi si Waislamu? Kwani tuna changamoto ambazo wao wanaweza wakatusaidia tukazimaliza? Je, tuliwaandaa? Ndio maana nikasema pia mwanzo, mimi hapa si ni kiongozi, leo nimeweza wa Mwenyezi Mungu nimekuwa meya. Nilipitaje pitaje, nimeandaliwaje, nimefika hapa ili niweze kukumbuka walionifikisha kwa mfano. Kwa hiyo natoa kama challenge kwamba taasisi zetu tufanye kitu ambacho kitafanya wakifika huko watukumbuke. Hata mfanyabiashara akifanikiwa ajue alipotoka. Leo tunaona ndugu zetu mfano wale wa kaskazini, ikifika kila mwisho wa mwaka Christmas wanakwenda kula Christmas nyumbani, kwa sababu kuna misingi anaikumbuka na iliyojengwa ya nyumbani. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna mambo mengi mazuri, tuna taasisi nyingi, tuna wafanyabiashara wengi wazuri na wakubwa, lakini kuna wakati tunakutana na changamoto. Kwa tukumbuke na kuwaandaa kuja kutusaidia baadaye na kuusaidia Uislamu. Wapo wanafanya mengi, tunashukuru, lakini hili la TIPSO hili ni mama kuliko yote. Na hii natambua hii ni private sector, ni shule za private sector, si ndio? Na hakuna serikali inayoweza kufanya mambo yote katika nchi. Private sector ina mchango mkubwa. Kwa hiyo serikali inatutegemea. Hivi fikiria, bila shule hizi za Kiislamu ambazo nyingi ni taasisi binafsi tulizonazo, ingekuwa tumeacha mambo haya kwa serikali peke yake, ingekuwaje? Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sisi katika sasa kuna mwamko katika upande wa sisi Waislamu, kuna mwamko mzuri. Sidhani kama mambo haya tulianza tangu miaka ya 60 na 50. Nafikiri labda nitajaribu kuonana pia na shekhe tufanye, niulize miaka hiyo ya 60 kulikuwa na hizi shule za Kiislamu ngapi Tanzania compared na shule nyingine ambazo si za Kiislamu. Na kutokana na mazingira hayo unaweza ukaona kwamba sisi Waislamu kuna mambo mengi pia tumechelewa, kwa sababu yawezekana hatukuwa katika maandalizi. Je, zile za wenzetu zilizoanza tangu miaka ya 50 zikiwa na malengo, wametuacha hatua ngapi kwa sasa? Lakini tuongeze juhudi. Sijui taasisi ya kwanza ya Kiislamu zilianza miaka gani na zilikuwa ngapi na nyingine zilikuwa ngapi na zimepiga hatua gani, kwa sababu naamini sisi leo tunazozungumzia shule za Kiislamu. Najua pia zipo dini nyingine nazo zina shule zake na nakutana labda kama hivi, wao walianza lini na wamefikia wapi? Hatujachelewa. Limesemwa neno la msingi sana kwamba hatushindani na tusishindane, kwa sababu shughuli, sitaki kusema biashara, shughuli ya shule ni huduma, sio biashara. Sasa sisi tulioko hapa chini ya mwamvuli wa taasisi hii ya shule za msingi za Kiislamu, tusifanye shughuli hii kuwa kama uchawi, kwa maana unachokijua wewe mwingine asikijue. Tushirikiane ili wote tusonge mbele, tucooperate, tufanye mitihani mbalimbali ya pamoja.
Ili mradi mambo yazidi kuwa mazuri. Najua mnafanya hivyo, lakini mambo yaendelee. Na hata tunaita taasisi tunapotafuta ubora zaidi, hata kushirikiana na wengine pia ili kujipima ni vizuri zaidi, ili tuzidi kuwa imara. Hatujachelewa, ila tunayo kazi ya kuhakikisha tunazidi kusonga mbele. Leo nimekuja, lakini nategemea miaka 5 ijayo labda nikija tena tutakuta tuna shule zimeongezeka na mambo yamekuwa mazuri zaidi. Naamini tutazidi kupiga hatua. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameleta mwanga mzuri katika private sector kwa sasa. Hapo awali, tuwe wa kweli, shule zetu nyingi ziliyumba na nyingine zilikuwa zinaelekea kufa na kuuzwa, si ndio? Sasa kuna fakta nyingi, aidha za kiuchumi au za majanga ya kidunia na kadhalika. Sijui, siwezi kuzianalyze zote, lakini kwa sababu sasa tunaona mwanga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa. Sisi wote si private sector. Jamani, tuwe wa kweli, kuna mwanga tunauona kwa sasa, mzunguko, hata watoto wanarudi, wanakuja, mambo yanakwenda kidogo. Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Ndio mwenzetu, na mwanga tunaupata, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Au wote hapo kati mambo yalikuwa mazuri tu vile vile? Kidogo kuna wakati kama tulikuwa tunaona mambo yawezekana, lakini mama huyu tangu ameingia kuna mwelekeo. Ndio msaada mkubwa sisi anaotupatia private sector. Kwa hiyo lazima tumshukuru, tumpongeze. Kwa ndugu zangu, huo ni mchango wa private sector kwa nchi yetu, na nyinyi mnathaminiwa sana, lakini tunapothaminiwa na sisi tuendelee kujiimarisha, tuje kuwa taasisi kubwa na imara kwenye nchi hii. Heshima haiombwi ila inatafutwa. Fanyeni kitu cha kufanya watu wagombee kuingia humu TIPS. Tufanye vitu vikubwa. Tunayo nafasi ya kufanya mambo mengi makubwa. Mimi namshukuru Mungu, nimetembea kidogo. Nimetembea nchi 20, 25 nimefika kwa mfano. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Situmia elimu kutembea pia si nipo mashehe walio si mjuzi sana upande wa dini, lakini najua kutembea ni elimu, inawezekana labda hata kwenye vitabu imezungumzwa. Tanzania ndio nchi pekee duniani kwa sasa ambayo unaweza ukafanya kitu na ukasonga mbele. Tanzania ndio nchi pekee kwa sasa unaweza ukawa tajiri. Ukienda baadhi ya nchi ukitizama challenges ni nyingi, lakini nchi kubwa wewe huwezi ukaenda leo Marekani ukawe tajiri. Kuna matajiri pale wako tangu mwaka 1570 ni mabilionea, yani wanazidi kujiimarisha. Kila eneo wewe unalolifikiria walishafanya. Kienda huko nchi za Ulaya, Ujerumani, wapi, Denmark huko ukifanya unaona, yani wewe ukifika wewe ni mgeni tu, yani hauwezi kufanya kitu bila kucooperate na tajiri yule, kwa sababu utauliza hiki kitu kinafanywa na fulani, familia ya fulani, sijui mafuta haya wanatengeneza fulani, na wameshakamata, yani huna mlango wa kupita wewe. Kilimo kinafanywa na fulani, maziwa yanatengenezwa, yani hata wewe kuingia ukakompete hauwezi, kwa sababu imeshafunga. Ila hapa Tanzania si inawezekana? Kwa hiyo tuko katika nchi nzuri na tunaweza tukawa matajiri, tunaweza tukapiga. Kama muda umekwisha mtaniambia tu. Mimi mgeni rasmi wa kisasa ni muelewa. Kwa hiyo wala msio na hofu kwamba uzuri ni kijana wa Kiislamu, ni mpambanaji. Kwa hiyo naelewa. Ukiona shekhe muda bwana unatosha, tumekuelewa, mtaniambia na mimi naelewa. Nafikiri 90% ya ujumbe nao utoa umeeleweka. Taasisi inafanya vizuri, tuimarishe, tufanye makubwa, Watu waje, lakini pia wazito tuwavute, kwa sababu sio kila mtu atakuja, mzito avutwe kwa namna yoyote. Kama ni kwa ingekuwa kisiasa tungesema propaganda, lakini huku sijui mtasemaje. Na kingine, coordination. Wakati niko hapa nilikuwa nateta hapa na Sheikh Yasir, mchapishaji wa vitabu ambaye ni makamu mwenyekiti. Mimi nalia sana na coordination ya sisi Waislamu. Tuna mambo mengi mazuri, lakini wapi yanakuwa coordinated? Kwa mfano, na hapa nafikiri jambo langu ninalolizungumza ni kwamba kuna hii TIPSO, kuna chama cha wanataaluma wale wa juu. Nafikiri kuna mahali ambapo wanatakiwa tukae tumiti, alafu tuyatizame malengo ya TIPSO haya ya oane na malengo ya taasisi kama hii katika level ya sekondari. Afu wale wa sekondari malengo yao yakiwa yameanzia kutokana na misingi iliyotengenezwa na TIPSO, yakapokelewe na taasisi nyingine zinazofanya mambo kama hayo katika elimu ya advance, na yakapokelewe na taasisi kama hizo katika level ya university. Hapo tutakuwa tumetengeneza coordination na chain ya kuwasaidia Waislamu kama tuna malengo sawa. Lakini ikiwa TIPSO inafanya malengo yake yanaishia pale, wanapokea wale watoto wakienda huko wanapokelewa na malengo yepi yanayoendana na haya. Kwa hiyo tuna haja ya kuzicoordinate taasisi zetu, naamini kuna wasomi hapa wataelewa, ili ziungane katika malengo na tuwe na chain moja, kwa sababu mwisho wa siku tuna wote simply tuna nia mbili tu za kuhakikisha tunamsaidia Muislamu katika mambo ya dunia na ahera. Hakuna malengo nje ya hayo mawili. Sasa ya dunia ndio utayachambua mengi utayapata, na ya ahera yanaeleweka na faida zake, sababu wote tuna hayo malengo mawili. Sasa tunapotoka chini yaende yaungane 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 yafike, alafu tupate forum inayotukutanisha wote na kuyatizama malengo yetu kama yana coordinate. Kama kuna mahali pana miss, basi tuungane. Hapo tunaweza tukawatoa Waislamu na tukafanikiwa kusonga mbele. TIPSO oye! Inatosha? Asante. Ndugu zangu, la mwisho kabisa, nimeona kwenye challenge tuna shida ya usafiri. Usafiri, na hata hapa tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti, kweli shule 94 za Kiislamu tuwe na changamoto ya IST au tuwe na changamoto. Mwenyekiti, napanda bajaji, boda boda. Mwenyekiti wa taasisi hii, hata kama tunalipa fees ya 200,000, lakini chombo hichi ni chetu sisi Waislamu, kinatusaidia. Kwani IST ni shilingi ngapi? Juzi nilikuwa nasikiliza kuna mambo ya mjini mazuri tu yanafanyika. Tiketi moja nikawa nasikia kwenye tangazo inauzwa milioni 7. Tiketi moja ya kuingia katika shughuli moja ya siku moja nzuri ya sisi vijana inauzwa milioni 7. AST moja inauzwa milioni 8. Kwa hiyo inaendana na hapo hapo. Sasa sie kama tukimchangia mtu mmoja, kama ingekuwa tunashiriki mambo yale, ni tiketi moja tu, sisi tunapata usafiri. Sasa ndugu zangu, nawaomba kwa taasisi zetu za Kiislamu, leo tusiondoke hapa tupate hiyo IST sawa na tiketi moja ya kuingia kwenye onyesho moja ya ambayo ni milioni 7. Kweli shule 94 tushindwe? Tumuogope Mwenyezi Mungu, na kama kweli mmeielewa hotuba yangu na tuko committed katika kuhakikisha tunawasaidia Waislamu wenzetu kutoka hatua moja kwenda nyingine, tukiwa kweli committed na sisi tukiwa kweli tuna hofu na maisha ya akhera, hatushindwi kulimaliza jambo hili. Sasa niwaombe hapa tufanye harambee. Shule za mkoa wa Dar es Salaam, naomba wasimame walioko hapa. Huu ndio mkoa mama wenye wafanyabiashara wengi, lakini pia shule zake nyingi zina watoto wengi.
Nimesikia kuna Yemen, mimi manispaa Temeke nimetoa pale Aswidiki na Yemen. Kinondoni ipo ile iliyofanya vizuri kama nafasi ya katika top 4 pale. Ipi? Ipo hiyo. Aya, naomba shule za Dar es Salaam tuje hapa kwanza tuoneshe mfano. Tutafute usafiri. Wasimame waliotoka katika shule za Dar es Salaam tulioko hapa, tunatafuta usafiri. Na naomba hata usiogope. Wadau, tusiogope, tunafanya kitu kwa ajili ya Uislamu wetu. Na mambo haya tunayoyafanya yatatusaidia wenyewe. Ziko wapi shule hizo? Zipo, mmezialika management? Ziko? Answari.
Wanaona tabu kutoa hela. Answari.
Tunakushukuru. Shida sio hela. Naomba mnielewe, sijawasimamisha kwa sababu ya kutafuta hela. Tunatafuta uelewa kwanza. Ehe, Aswidik. Aswidik. Naam. Amekuja shekhe pale. Naam, hali ya mzee anaendelea vizuri. Sawa, niambiwa alipata homa kidogo. Ehe. Hizi hapa kuna ipi na ipi? DPC. Zote Dar es Salaam tuna hizi shule nne. Naam, nimeona na nyingine kule Dar es Salaam na kule. Mashallah, nyingine ya Dar es Salaam. Haya. Asanteni. Dar es Salaam nyingine. Sasa ndugu zangu, sisi wa Dar es Salaam, hebu tuibebe hii taasisi, tuitafutie usafiri, tuone tutafikia wapi. Tuichangie, kiacha zile annual fees tunazolipa, tufanye harambee basi ya kutafuta angalau chombo cha usafiri kwa shule hii, kwa taasisi hii. Tumsaidie mwenyekiti. Inawezekana tukapiga hatua kubwa, baadaye ikaja kuwa taasisi itakayotoa viongozi. Na challenge nilizowapa leo, mimi nimeongeza ya tatu. Nyinyi mna taaluma dini, lakini pikeni pia na leaders. Kama mkipika leaders hapa, baadaye leaders aliyetoka kwenye misingi ya TIPSO akaja kuwa rais wa nchi hii, kuna mambo si yanayamaliza tu haraka hapa, yanakwenda, au sio? Kwa msijiweke mbali. Nchi zetu hizi za Kiafrika uongozi una 70% au 80% ya mambo ya hatima ya shughuli zako. Sikwambie mtu bwana. Unaweza ukawa tajiri, kiongozi wakiamua tu siku moja mbili tatu, wakifunga akaunti na nini, mambo yote na hizi nchi zetu hizi. Kwa hiyo ndio maana nasema pia hata kama tunafanya mambo mazuri, tupike na watu ambao baadaye waje kuwa kwenye hatima za uongozi wa nchi yetu. Sijiweke mbali. Haya, tuendelee ndugu zangu. Na viongozi mnawapikaje? Mkitaka kujua mnawapikaje, na mimi nialike siku moja kwenye eneo hili. Tutawaambia tutawezaje kuwapika wakawa wakafikia malengo. Mimi nimepikwa pikwa na mambo ya kitaaluma taaluma tu, lakini naona kama nimezuka zuka, ila naamini kama ningekuwa nimeandaliwa kwenye misingi mizuri sana ile, tungefika mbali sana. Haya, mimi naomba kila shule kwa shule za Dar es Salaam mnichangie 350,000. Mnasemaje? Tupeane miezi mitatu. Yawezekana ikawa ada ya mtoto mmoja kwa temu moja, inawezekana isifike. Mnaonaje? Mwafaka? Mwafaka? Mashallah, mwafaka. Jamani, tuwapige, sijui kama tutapiga makofi au takbiri. Sijajua nisikosee, mimi mwanasiasa. Mwanasiasa sisi kwetu kule tunapiga makofi tu. Sije kama mgeni rasmi nikaharibu shughuli. Tuwapigie makofi, nimeruhusiwa. Jamani, tumejikomiti kwa kuelewa na kwa moyo ili tuchangie usafiri huo, na deadline ya jambo hilo tupeane mpaka mwezi Machi. Mnaonaje? Kila shule moja tupatie 350,000 kwa shule za Dar es Salaam. Mwafaka? Mwafaka? Pale mwafaka? Naam, naam. Wazo, ehe. Tuko kwenye harambee jamani. Naam, ndogo.
Hapana, nilikuwa na wazo kwamba hii taasisi Kwa kuwa inasimamia shule zote za Kiislamu katika nchi hii, na tuko na 8, imegawanywa hapa kwamba ni 82, si ndivyo?
Karibu. Ndio.
Labda kama nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Kila shule itoe 97,000, kila shule ikitoa 97,000 tunapata milioni 8.
Kila shule ikitoa 97,000.
Yes, 97. Wote hata kusema 100,000, hakuna shule yote inaweza kushindwa kutoa 100,000, ni uongo kabisa. Tukitoa 100,000 kwa kila shule, hata tukisema mwisho wa mwezi wa kwanza tukusanye hapa, hata mwisho wa mwezi wa kwanza tutume hela 100,000 moja, tunanunua ST. Inawezekana kwa sababu inasimamia somo.
Haya, nimepokea wazo la ehe pale. Mkono mwingine pale ehe. Mimi nilikuwa nimeanza Dar es Salaam kaeni, afu nilikuwa nakuja sehemu nyingine, lakini kama mna mawazo mazuri ehe, tuendelee. Salaam. Kwa kifupi tu, bado niko kwenye hotuba yangu. Tutoe shilingi 200,000 mwafaka. IC hiyo au gari hiyo itakuwa ni ya kwetu wote na ni gari ya taasisi. Mwafaka? Pale kina mama mwafaka? Hapa akaufikishe ujumbe kila mtu aliyoko hapa, tumalize jambo hili na deadline tuwekeane lini? Hapa shehe mwenye suti, deadline iwe lini? Mwezi wa ngapi? Hapo wewe mwenyewe. Naam. Kwa niaba ya sisi tuambie mwisho lini? Mwisho deadline iwe mwishoni mwa mwezi wa pili. Mimi naomba iwe mwezi wa tatu. Mwishoni mwa mwezi wa tatu. Mnasemaje? Aya, kila shule itoe 200,000 kwa ajili ya kusaidia chombo hiki kipate usafiri. Chombo hiki kikiwa imara, mambo ya nchi yetu mengi yatakuwa mepesi. Sawa jamani? Mwafaka. Na pesa hiyo, mgeni rasmi, naomba ifunguliwe akaunti maalum. Taasisi imesajiliwa? Ifunguliwe akaunti maalum ya jambo mahususi maalum la usafiri, ili kama mna mambo yenu ya annual fees na hiyo mtaendelea wenyewe, ila hili ni ombi maalum la kutafuta usafiri kwa chombo hiki. Tufungue akaunti maalum. Is it possible? Possible? Yes. Mtafungua benki ambayo wengi wana ipi mnatumia? NMB, ambayo inapatikana nchi nzima, nafikiri ni NMB. Sawa jamani? Tumalize hapo. Fungueni akaunti ili pesa hiyo mwishoni mwa mwezi wa tatu tuitazame na ziandikwe barua kwamba mkutano huu tumeazimia jambo hilo. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri. Naomba radhi kwa pale nilipowakosea. Sio mzungumzaji mzuri katika hadhara hizi za dini dini. Mimi niko vizuri kwenye majukwaa ya kisiasa na mambo ya michezo michezo huko, lakini ni mwalimu mzuri wa masuala ya uongozi kwa vijana. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.